Ukiona watu wenye akili wanakusifu manake inatoka moyoni. Hayo ni maneno ya Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Gervas Nyaisonga, aliyoyatoa wakati akitoa neno la pongezi na shukrani kwa balozi wa Tanzania huko Roma, Italia, Mheshimiwa Mahmoud Thabiti. Hii ikiwa ni mara baada ya kufurahishwa na namna ya utendaji wake wa kazi na ushirikiano anaotoa kwa Watanzania waishio huko Italia, wengi wao ikiwa ni mapadri. Hii ni kufuatia ziara ambayo maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Tanzania walioifanya huko ubalozini wakiwa katika hija takatifu ya Ad Limina ambayo hufanyika kila baada ya miaka 5. Karibu fuatilie sehemu ya mazungumzo ya Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wakati akiwa kwenye ubalozi wa Tanzania huko Roma, Italia, akijumuika pamoja na maaskofu wengine bila kumsahau waziri wa maji Jumaa Aweso ambaye pia ni miongoni mwa walioshiriki katika sehemu hii ya makutano yaliyofanyika siku ya tarehe 17 Juni mwaka 2023. Hii hapa ni Breez Online TV, usiache kusubscribe, like kisha washirikishe wengine, na ninaendelea kukumbusha ya kwamba mtazamaji wa Breez Online TV, Pugu Marathon, mipango yote inaendelea Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Hakikisha wewe ni miongoni mwa wale ambao watakaoshiriki kuhakikisha ya kwamba basi zoezi zima linakamilika kwa mafanikio makubwa.
Tunayo furaha kubwa kuwepo hapa ofisini kwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Dhumuni letu la kuwepo Italia ni la kikanuni, tulipaswa kuwepo walau mara moja kila miaka 5, na hivyo tunatimiza kanuni msingi za wajibu wetu kama maaskofu. Pamoja na hayo, tuliona inafaa kuratibu ziara hii kufika hapa ndani ya nchi ya Italia, lakini mahali ambapo panajulikana kama Tanzania, ili tujisikie nyumbani. Na kweli tangu tulipofika tunajisikia nyumbani. Asante sana kwa kutupokea vizuri. Tumeona nafasi ni muhimu kuwepo hapa, kwanza kukufahamu mheshimiwa, lakini pia kuwa nawe unakutana na Watanzania wachache leo na Watanzania wengi, nafikiri unajisikia nyumbani nyumbani kidogo. Kwa hiyo sisi tunafurahi, na hivyo baada ya kufurahia kuwepo hapa tunakushukuru kwa mapokezi, na la pili tunapongeza kwa sifa hizo ambazo unastahili. Fanya kazi nzuri, watu wenye akili wakikusifu maana yake inatoka moyoni. Wamekusifu huko nje na katika ofisi za hapa, na hata sisi kwa muda mfupi tuliokusikia, tuliokuona na kukusikia ukizungumza na kusikia mashuhuda kutoka kwa Mheshimiwa Waziri na Injinia, tunakiri kabisa kwamba unastahili hizo pongezi. Tunajumuika pamoja nao kukupongeza kwa kazi nzuri. Tunakushukuru pia kwa kutupitisha kwenye historia. Mzee Kombo marehemu tumemsikia vitabuni tukisoma, leo umetuongezea maarifa zaidi, na tunafurahi kukuona pia kijana wake uko katika kazi hii hii ya kulijenga na kuliendeleza taifa. Tunaungana na wote wanaokutakia mafanikio. Sisi maaskofu tunakuweka katika sala na maombi yetu, ili Mwenyezi Mungu akujalie kazi yako uliyopewa na Mheshimiwa Rais uendelee kuifanya vizuri, kwani mnapofanya kazi zenu vizuri, nyie wateule wa Rais mnampa nafasi naye ya kufanya kazi kwa wepesi, ya kupumzika na kuendelea kuchapa kazi kwa furaha. Lakini mkifanya vibaya mnamtesa yeye. Kwa hiyo tunapokuombea wewe mafanikio na viongozi wengine, manake tunamtakia heri na baraka pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi maaskofu tunafurahi tunapoona kwamba nchi inaendelea, watu wanafurahi na maendeleo yanapatikana, na taifa letu linazidi kulinda heshima na tunu zake. Ndilo hasa tunalotamani kuliona, na ninyi wateule wa rais mnalifahamu hilo, ndio maana mnajituma usiku na mchana kuja kuhakikisha kwamba watu wetu wanakaa katika furaha na amani na wanapata maendeleo yanayostahili. Basi Mwenyezi Mungu awajalie nguvu, ari na moyo wa kutenda hayo, nasi tuko pamoja nanyi tukilisukuma ili gurudumu la kuendeleza nchi yetu. Asanteni sana.